Worry mami, tuombe Mungu tutafika, tusijokomea njiani.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Jamvi TV katika kipindi chako pendwa cha Ndoto Pevu. Uko nami Madina Mohamed, pembeni yangu hapa uko naye msanii mkubwa sana, lakini sio ile sana, bado bado, kwanza atajitambulisha. Mambo?
Poa poa, vipi?
Shwari, mzima?
Kama kawa, sijui wewe.
Safi. Watazamaji wanataka kukujua ni nani hasa na upo katika nani fani gani na unafanya nini?
Yeah, mimi naitwa Cazzma Binavaro, msanii wa Bongo Flava, mzaliwa wa Mwanza, Tanzania. Yeah, nawapenda sana, nawapenda wote mashabiki zangu, nawapenda wote ambao kwa muda mrefu au kwa muda mfupi wamekuwa wakinifuatilia kazi zangu. Instagram natumia Cazzma Binavaro 22 au Cazzma Binavaro 22, Facebook Cazzma Binavaro. Lakini pia YouTube unaweza ukaenda pale kwenye channel yangu ukasubscribe kwa kuandika Cazzma Binavaro TZ. Yeah. Kama hivyo.
Okay, unaweza kutuelezea historia ya maisha yako yalikuwa vipi mpaka sasa hivi umeingia katika tasnia hii ya Bongo Flava?
Kwanza kabisa mimi mziki nimeanza muda mrefu sana. Yaani long time ago nimeanza mziki serious kabisa, nimeanza kufanya mziki mwaka 2012 ndo nimeanza kufanya mziki serious, 2012, 13. Nakumbuka ndo ngoma zangu za kwanza naanza kurekod. That time nilikuwa kitambo sana, nilikuwa still bado mdogo, lakini kuna changamoto zilikuwa nyingi kwa sababu ya kwa mfano labda financial, kulipia cost za studio, cost za kushoot na vitu kibao hapo katikati. Lakini hustling bado zikiendelea polepole, unakutana na maproducer wakubwa, unakutana na mapresenter, unakutana na watu mbalimbali ambao wapo kwenye channel za muziki, mnasapotiana. Changamoto zipo, lakini kikubwa tu kwamba nashukuru Mungu hatua ambayo nimepiga ni kubwa, na wapo ambao wanatamani hata kufika kwenye sehemu niliyofika, lakini kiufupi muziki una challenge, lakini mpaka tunapofika tunashukuru Mungu. Kila kitu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo safari yangu ya muziki haijawa ngumu sana kwa sababu nimekuwa nakutana na watu mbalimbali ambao tunasaidiana mpaka hapa nilipofika.
Ni producer gani ambaye uliweza kufanya naye kazi na ngoma ambayo uliweza kuitoa ukasema hii producer huyu hapa ameweza kunitendea haki katika hii hapa ngoma?
Kwanza mi yani kwanza sikufichi, yani mi na nyimbo nyingi sana. Almost na nyimbo zaidi ya 99 ambazo mi nimerekodi na nyimbo nyingi, lakini watu nyimbo ambazo wanazijua zipo nyimbo 9 tu nadhani. Kwa hiyo nakutana na maproducer wengi. Producer ambaye nimefanya, yani mi in short kwamba producer wote nimefanya nao kazi na nikaona wametendea haki muziki wangu. Shady Clever nimefanya naye kazi, producer mkubwa, kuna C9 nimefanya kazi na Narrow Wings, lakini almost karibia maproducer wote wamefanya kazi vizuri, hakuna ambaye kamzidi mwenzake, wote wako sawa.
Nani labda alikusukuma katika kufanya labda Bongo Flava ukasema hivi, mimi namfuata nani au mtu gani ambaye alikwambia bwana mimi hapa katika mziki ukifanya mziki mimi nitapenda labda, au labda ilikuwa ni kipaji chako labda?
Kwanza kabisa unajua music is my talent. Unajua Mwenyezi Mungu alinibrace kuimba, alinipa kipaji. Mimi ni mtunzi pia ukiacha kuimba. Kwa mtu ambaye aliniinspire, mimi sijainspiriwa na mtu mmoja, sijawa inspired na mtu mmoja. Mimi nimekuwa inspired na watu wengi sana. Nimekuwa inspired na kina Dully Sykes, Nzilo nawasikiliza, kina MB Dogg, kina Kiuchila, enzi tunakuwa tunaangalia, tunaona ambacho anakifanya, kina TID. Ni wasanii ambao wameniinspire mpaka mimi kuingia kwenye Bongo Flava, lakini sio msanii mmoja tu kani inspire, no. There are so many artists ambao wameniinspire kufanya muziki. Yeah.
Changamoto gani labda ambazo ulizozipata kwenye Bongo Flava kwenye kwenda kuproduce?
Changamoto nakumbuka zinatokea kila mahali, lakini sitasahau siku moja nishaenda studio, nakumbuka ilikuwa 2013 kama kitu kama hicho. Nakumbuka nilienda studio asubuhi, producer alinifukuza akaniambia mdogo wangu anakuja studio asubuhi kuimba, akataka hadi kunifungulia mbwa. Unajua ni changamoto ambayo mpaka leo nakumbuka, lakini yule producer kuna siku akaja akanisikia mwenyewe, akaja akanisikiza, akanitafuta, mdogo wangu anaimba vizuri, njoo tufanye kazi. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho sitakaa nikakisahau. Lakini pia changamoto nyingine ni kwenye ipo katika upande wa kushoot. Unajua kushoot kunahitaji budget kubwa na vitu kama hizo zinatokea tokea, lakini vingine vinaenda na tunashukuru Mungu tunasonga. Kwa hiyo changamoto zipo na changamoto zipo ili tuzikabili sisi wanadamu. Yeah.
Bado hujapata management?
Management mimi sina, nasema mimi na timu yangu na timu yangu na watu ambao tunakaa chini tunafanya kazi. Kuna watu wangu ambao wanaangalia bana kuna ngoma gani tutoe sasa hivi, ngoma gani tushoot, ngoma gani tufanye promo. Timu yangu mimi nadhani watu ambao wananifuatilia wanaifahamu.
Popcorn Music watu wanaijua. Kwa hiyo nadhani hivyo tunakomaa kwa design hizo.
Labda akitokea mtu anasema mimi nataka kukumanage, labda utakubali ama?
Of course management ni kitu cha msingi kwa msanii. Management ikitokea anafanya kazi. In short mimi nishakuwa na management nyuma, sema tulipishana kwa sababu unajua tulipishana kwa sababu ya maslahi. Wao wanaangalia sana maslahi yao kuliko maslahi ya msanii. Sasa inakuwa ni kitu tofauti, ni kama vile unatonga maji kwenye kinu, something impossible unajua. Lakini kama anatokea kweli mtu yuko serious anataka kufanya kazi na CAZZMA, tunakaa chini tunaandika chini mkataba, tunafanya kazi. It's possible. Yeah.
Umetoa nyimbo ngapi mpaka sasa hivi?
Almost kama nyimbo tatu hivi. Kama ngoma tatu.
Nyimbo tatu. Ipi na ipi? Namuona hapa kuna nyimbo yako moja ya remix ambayo unaweza kuifanya inaitwa Fimbo.
Yes. Oh, unajua sometimes kuimba ni mzuka. Mi kurudia wimbo wa Jux wa Fimbo ni mzuka tu ambao niliupata nikafanya. Lakini kuna wimbo ambao niliutoa mwaka jana unaitwa Bila Wewe, na video yake pia nimetoa, nadhani ipo YouTube na ipo watu wanaiona. Lakini pia kuna wimbo mwingine nimefanya na mwanangu mmoja inaitwa Pale Pale. Lakini sasa for now ndo tunajiandaa kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo mashabiki zangu mimi nawahakikishia kwamba wasubiri vitu vikubwa vinakuja, yani vitu vikubwa. Kwa hiyo let's wait for that. Yeah. Well, unajua Dina bana, mi watu wengi sana nawaangalia. Mimi naangalia watu, mimi naangalia Diamond, mimi naangalia Alikiba, mimi naangalia Rich Mavoko, mimi naangalia Jux. Kwa hiyo Hapana, I don't have a team.
Hauna team?
Mimi sina timu yoyote. Samani ambacho mimi nakifanya ni kwamba kila msanii napenda kumwangalia anachokifanya. Mimi sina role model kwamba anasema kwamba eti huyu ndo msanii kabisa ananivutia mimi kwamba ndo huyu pekee. Hapana, hamna, sina role model yoyote.
Kuna wengine, unajua kuna wengine wanasema mimi hapa role model wangu labda nani Alikiba, tuseme Jux, tuseme Diamond. Kwako wewe tuseme hauna kabisa role model
Role model wangu labda anaweza kuwa Chris Brown peke yake. Basi.
Hapa Bongo?
Hapana, sina role model Bongo.
Tuseme unakimbilia nje.
Yeah, of course. Bongo mimi naona kila mtu ni role model wangu kwa Tanzania kwa sababu ambacho anakifanya Alikiba napenda nikifanye. Anachokifanya Diamond napenda nikifanye. Anachokifanya Mavoko napenda nikifanye. Anachokifanya Jux nataka na mimi nikifanye. Kile kile kwa sababu yeye ni msanii mkubwa kashatangulia, ambacho anakifanya Masa mimi nikifanya. Sasa nikisema eti msanii wangu ni Alikiba tu au ni Diamond tu au ni Mavoko tu, hapana, sina role model Tanzania.
Okay, nataka nikupime kwenye sauti yako kidogo ili watu watazamaji wakusikie wasema kumbe huyu kweli mwimbaji.
Au sio?
Hizi salamu zangu nazituma kwako leo, hata kwa basi zitapanda. Uvumilivu wa roho yangu uliachoka mapenzi yako, uliniweka kwenye kiganja wewe. Ilikuwa matusi, ugomvi, visa, dharau, vyote nikavizoeaga. Una huruma wewe, na kama mauti ngenikuta zamani, uliofanya walijioneaga, nikawa mtumwa wewe, eti nalinda penzi we salamu, nimekutumia salamu, sio kwa ubaya wewe.
Yes.
Hapo mshikaji wangu nipe tano kidogo. Hapo ni kwangu mimi nimekubali, labda watazamaji sijajua wamekukubali vipi na watakuchukulia vipi, watasapoti vipi na ni mziki wako.
Yeah, shukrani.
Okay. Tuachane na mbali na masuala haya ya mziki nini. Labda Mungu akijalia unaweza tuseme ukawa mtu mkubwa. Achilia mbali katika mziki, labda kuna kitu fulani ambacho ulichokea ukasema hivi ni my future yangu. Nikishatoka katika mziki labda kuna biashara fulani hivi. Unajua kuna wasanii wengi ambao sasa hivi wapo katika brand, kwa sababu kama ukiangalia nchi za nje Rihanna. Sasa hivi Rihanna tuseme ame stop down katika masuala haya ya mziki. Sasa hivi anaangalia biashara yake na ameshazindua hapa promotion yake.
Labda nikwambie kitu Dina. Mimi kwanza ujue mimi napenda sana mziki yani. Napenda sana mziki kuliko kitu chochote. Kwa sababu mimi nimeweza kuimba bado nikiwa mdogo sana, unajua, au so young kwa naimba. Kwa hiyo ambacho naweza nikakisema kwamba najua kupanda kwenye mziki ni sawa na kwenye maisha. Mtu anaweza kafanikiwa kwenye maisha au aka drop down.
Au mwenyewe anaweza kaamua kukaa sehemu nyingine atoke alipo. Kwa hiyo mimi nafanya muziki sio kwamba labda eti muziki nafanya milele. Kama ikitokea Mwenyezi Mungu akapenda nisifanye muziki nifanye kitu kingine nitafanya. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli sina ambacho nakifanya wala sijawaza kufanya kitu kingine tofauti na muziki. Plani zangu niwe msanii mkubwa, niwe na production zangu mwenyewe, niwe na studio, niwe na video production na audio production kwa ujumla. Kwa hiyo sina tofauti na muziki ambacho nakitegemea kukifanya.
Nyimbo ambayo uliweza kuimba sasa hivi, hiyo nyimbo umeimba kwa mapenzi yako wewe au umemwimbia labda baby baby? Kwa sababu ni nyimbo ya mapenzi.
Kwanza unajua sisi wasanii tunaimba vitu mbalimbali, unajua. Naweza nikaimba swala la ukimwi kwa sababu ukimwi uko mtaani. Naweza nikaimba swala la ajali barabarani, naweza nikaimba mapenzi yanaumiza, naweza nikaimba kuhusu elimu, chochote kile ambacho kipo mtaani. Ili mradi tu kiwaguse watu. Kwa mara nyingi mimi naimba nyimbo ambazo zinawagusa watu. Mimi mara nyingi yani sija kuimba nyimbo kanigusa mimi kama mimi, hapana. Naimba vitu ambavyo vinawatokea watu wengine. Kwa mfano wimbo wa kuumizwa, kwa mfano huu wimbo unaitwa Salamu, kwamba una mtu wako ulikuwa unampenda, mwisho wa siku akaja kukuumiza ukaamua kuondoka. Kwa hiyo kuna salamu unamtumia tu yani kama sio kwamba unamtumia kama unataka kurudia naye, it's just kwamba unamsalimia. Kwa hiyo vitu kama hivyo kwenye jamii vinatokea, watu wanaachana na wanasalimiana. Kwa hiyo kama hivyo.
Lakini kwa sasa hivi wasanii wengi wa Bongo Flava mnakimbilia labda wakati masuala ya nani ya mahusiano nini, kwa nini msiangalie kitu chengine labda cha kuimba unasema hapa jamani wanaelimisha jamii, kwa sababu mapenzi, kila mtu anaimba mapenzi mapenzi, ukija huko mapenzi mapenzi.
Hivi mimi hivi sawa sawa, hapo nimekuelewa. Nami labda nikuulize swali moja. Samahani lakini kumuuliza swali mtangazaji au presenter, lakini labda twende sawa. Hivi kwa mfano sokoni watu wanataka wauzie nyanya, wewe ukawapelekea vitunguu, watu watanunua? Hawawezi wakanunua of course. Kwa hiyo watu wanataka nyanya, wape nyanya. Watu wanataka vitunguu, wape vitunguu. Unaelewa? Soko ambavyo linataka kwa sasa hivi, of course ndio muziki ambao watu wanautaka. Sasa hivi watu hawataki muziki wa kuwachosha. Mtu hataki muziki wa kufikiria hapa kasema kitu gani, hapa kasema hapana. Mtu anataka muziki mlaini. Ametoka kazini, katoka kwenye mafoleni, kachoka, tena uanze kumwambia vitu vigumu, anakuwa kuelewi, anabadilisha station. Lakini kwa muziki mlaini unabembeleza mwenyewe, ndio muziki ambao watu wanautaka. Kwa hiyo lazima tuimbe mapenzi, hatuna muziki mwingine.
Au labda baby anapenda sana mambo ya
Hapana, hapana, hapana. Hapana, ndo muziki wetu ambao upo. Yaani msanii wote asikudanganye tu kwamba eti oh hapana, ndo muziki, hamna muziki mwingine wa kuimba sasa hivi. Ndo muziki ambao tunaimba.
Okay, labda kwa kumalizia naomba hiyo nyimbo tu ya Fimbo kidogo tuisikie.
I give you everything, darling. I give you everything, baby, wewe. Mimi nitafunga muda wangu na noti, chochote unachotaka wewe. Wewe ndo fimbo yangu baby. Ongeza raha zaidi mami we. Nikuweke tu kabisa ndani eh. Kwangu wewe ndo burudani eh. Yes.
Umetisha mshikaji wangu, asante sana kwa kuja hapa kujumuika na sisi. Asante mpenzi mtazamaji kwa kuweza kuangalia kipindi chetu cha Ndoto Pevu. Kama mlivyoweza kumsikia hapa msanii CAZZMA, jinsi ambavyo maisha yake aliweza kupitia na mpaka sasa hivi yupo hapa. Ulikuwa nami Madina Mohamed, tukutane tena siku nyingine. Bye.